Wasipokupa kibali utapata tabu.
Mm.
Mimi nitakuwa kwanza kwa sababu nishakujua. Kwa nikikuona tu kwenye kijiji hiki, shoti nataka kibali.
Mhm. Kweli. Mm.
Kwa mzee baba nikawa nimekula mnyango, sijafikishwa kokote.
Mm.
Kaachiliwa pale niendelee na kazi.
Mm.
Sasa mimi pale akili yangu iliyokuwepo ni moja tu, mimi hapa ni kukusanya nauli kwenda zangu Cape Town. Na Cape Town ninajua kwa sababu kuna population ya watu wengi, kwa hiyo nita survive. Haiwezekani mtiti wa wazee wote yani waniachuzi mimi tu peke yangu waniombe kibali.
Mm. Mm.
Ah, sio kweli, tuko wengi mule. Kwa hiyo najua kabisa nikijichanganya na ule mtiti wa watu mimi nita survive.
Mm.
Lakini wakati huo huo naendelea kule, naenda kukipigania na hicho kibali. Kweli mzee baba, nimefika Cape Town nikawasiliana kwanza na mwanangu Jamali Juma Mwambusi. Jamali akaja akani pick up, akanipokea pale ndani ya Cape Town, na Jamali alikuwa anapiga kazi sehemu moja kunaitwa Albert Road.
Mm.
Ilikuwa kwa brother mmoja naye brother wa kitambo naye maarufu sana ukifika Cape Town anaitwa Mshanga.
Okay.
Yule brother bwana Jamali akaongea naye, bwana na ndugu yangu uko Saldanha, ila bwana maisha ya Saldanha kule King'oko, kwa hiyo jamaa anakimbia amekuja huku anataka apige kazi kwako hapa kwa muda, ili gap la hili kombe la dunia litakapokatika tu basi huyu jamaa naye narudi zake kijijini kwake kule.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Yule jamaa asema da, basi huyo bwana kama anatokea huko sio mbaya, tutajuana, tutaelekezana, labda tutapeana michongo.
Mm.
Kwa hiyo yule bro Mshanga akanipokea fresh tena kwa roho moja, akanitreat kama mdogo wake, especially bro Mshanga naye alikaa Magomeni. Kwa hiyo ikawa sababu yeye kunipokea mimi vizuri na kunitreat mimi vizuri kutoka na yeye mwenyewe Magomeni kaishi na watu vizuri.
Oh yeah. Mm.
Kwa hiyo alinitreat vizuri na mimi nampa saluti na appreciate bro.
Oh yeah.
Baada ya kombe la dunia sasa kwenye mwezi wa 9 sasa limeshakwisha, na mimi sasa nikasema hapa sijang'oka.
Mm.
Mzee baba narudi zangu kijijini kunyoa.
Mm.
Kamwaga fresh bro, bye. Nikarudi zangu kijijini kwa sababu kipindi cha kombe la dunia nilivyotegemea haikuwa vile, kwamba hao polisi wenyewe wa South Africa walikuwa wanatengeneza ukaribu na raia,
Mm. Mm.
kwamba hamna sijui mpango kwa sababu wewe nakuhisi ni mgeni, basi kibali chako kiko wapi?
Mm. Mm.
Yani kama mambo ya kunyanyasana kiukweli sijaliona, na nilikuwa nimependa kutokana na utendaji wao wa kazi jinsi ulivyokuwa.
Ah.
Kwa hiyo nikasurvive fresh. Mwezi wa 9 kuelekea wa 10 nikawa nimerudi zangu Saldanha. Sasa niliporudi Saldanha
Mm.
huku tayari nina ahadi, nimeambiwa bwana nenda ukatafute kibali.
Mhm.
Mzee baba, nimeenda kule mwanangu, nilikuwa naenda kufanya mambo yangu, kibali sijatafuta. Kila mtu yuko busy na mpira, kila mtu yuko busy na pesa. Kwa hiyo nikasahau kabisa mambo ya kibali. Nimerudi huku sasa nakutana na yule polisi wa sea border. Shoti. Nataka kibali changu.
Mm.
Naambia bwana kule kiu lake ndefu sana.
Mm.
Yaani ninavyokuambia miezi yote huku nilikuwa nataabika kuhusu hilo afisa. Afisa akaniambia hamna shoti. Shoti umenitania.
Mm.
Kwanza kaenda kunipiga masaa 48 kwanza mzee baba.
Sawa sawa.
Akanitia siku 2. Anajua huyu jamaa siku inayofuatia anatakiwa ende mahakamani. Siku ambayo mimi natakiwa niende mahakamani akaniambia mpumbavu nakupa dongo, ila sikiliza shoti katafute mpango.
Mm.
Nikaona sasa nikawa na kipengele, nikimuona yule afisa inabidi nimkimbie na kijiji ni kidogo.
Mm. Mm. Oh yeah.
Kwa hiyo utamkimbia siku 2, siku ya tatu sometime huna habari, umejipindua na kuja kuchukua hapa.
Huyo hapo.
Baba hujaenda kuchukua, ila nitadili na wewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yule bwana sasa nikawa sina amani na kijiji kile, yani kwamba kuna afisa nikikutana naye najua mimi kesi yangu ni moja. Huyo bwana hata nikute na bange, yeye hana mpango na hizo bangi, yeye anachotaka kibali.
Mm. Kibali.
Na kweli mimi kibali sina, nikasurvive kama miaka 2. Yule bwana akaniambia, bwana mimi nitakusaidia wewe kupata kibali, lakini kukusaidia kwangu mimi nitakufunga.
Mm.
Nikikupeleka kibali utapata. Kuna sasa mambo kupelekana tena maisha mabovu haya sio kweli.
Mm. Unakuwaje?
Mimi pale tumepata mchakato mimi na ndugu yangu mmoja anaitwa Joeli.
Mm.
Yeye Joeli ana mke sasa hivi ana watoto watatu.
Mm.
Joeli yeye bwana alikuwa mke wake ametokea Springbok.
Mm.
Huko Springbok ni sio mbali na boda ya South Africa na Namibia. Kwa hiyo watu wanaoishi pale ni watu wa sehemu mbili.
Mm.
Yaani watu wa Namibia wanaishi ndani ya South Africa na watu wa South Africa na watu wa South Africa wapo Namibia wanaishi vile vile. Kwa hiyo ni kama tuseme watu fulani wa kwenye sehemu za boda kwamba huku unawakuta na kule unawakuta.
Yeah, yeah. Mm.
Kama mfano nilivyopita Mozambiki na nilivyoingia hapo Manguzi, kwa hiyo nimewakuta Wazulu na wa Machangani, kwamba huku ukienda kuna Mchangani na ukija huku South Africa kuna Mchangani.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ni watu ambao wanauiana na wana matabaka moja.
Mm.
Kwa hiyo mke wake Joeli yeye sasa wakawa wanaishi sehemu moja kunaitwa Pela, lakini kwenye kuiandika inaitwa Piara, lakini inatamkwa hivi hivi Kiswahili tunavyosema sisi Pela.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo wanatokea pale na mimi ikabidi nikimbilie sehemu zile, sio?
Mm.
Lakini tulikimbia kwa ajili ya kwenda kufanya biashara. Maana nisingeweza kutoka pasipo kitu chochote, naenda tu kutembea ilikuwa sio kweli, ni bora ningebaki pale pale Saldanha Bay.
Yeah,
Kwa hiyo nikawa nimeenda kule kwenda kwenye harakati za kutafuta.
Mm.
Mzee baba nafika kule sasa, hiyo kazi tulioingia nayo mzee baba fanfa.
Mhm.
Kwa hiyo mchongo sio mchongo tena. Na tuliingia na mwanetu mmoja hivi, ya maskani yake ni Pretoria, sio?
Wow.
Kwa yule bwana alitukabidhi manzari, na ile manzari bwana ilikuwa chini ya kiwango.
Mm.
Kwa hiyo bwana da ngumu tena ikaanza hapo.
Mhm.
Kwa hiyo sasa kijiji tulichofikia sisi hiyo Pela, biashara ikawa haiendi, inabidi tutafute tena vijiji vingine.
Mm.
Kwa hiyo ndugu yangu Joeli bro yeye akaamua kuingia sehemu moja kunaitwa Good House,
Mm.
na mimi nikaambiwa bwana wewe sasa inabidi utaenda sehemu moja kunaitwa Upskansi, lakini wewe sasa huwezi ukaenda hivi hivi kutokana tunajua wewe naye una kipengele, inabidi usikilizie hapa kwanza mpaka mwanangu atoke Good House, akirudi alafu yeye atangulie kule akacheki mazingira, kutoka na yeye ndo kashakuwa mwenyeji, kwa sababu yeye pale ndo ana familia na watoto.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye atakapoondoka mimi nabaki pale na namwangalizia familia yake, kama anakuwepo mwanaume ambaye anaweza akastendi kwa chochote kinachoweza kutokea kwa familia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa yule bwana akawa ameniacha pale, akaenda Good House akakaa katika mandhari alizoenda nazo. Mzee baba akarudi na hela dusko, kazi bado, ilibidi kazi ziachwe kwa sababu kazi zenyewe ziko chini ya kiwango.
Mm.
Na kweli kule mzee baba katika sehemu ambayo ya South Africa nimeenda nimekuta watu wanavuta bangi.
Mm.
Ya, wanavuta, anaanza kuvuta baba, anamtembezea mkewe, mke wake tena anaangalia nani firstborn, kama wa kike wa kiume, basi anaanza kula firstborn, second born mpaka wa mwisho si.
Mm. Mm. Umri
Baba waangalie umri kwanza, huu umri wake kashafika wa kuvuta miaka 5 anapigishwa pafu.
inakuwa kama dawa au ni starehe kwa wao?
Yani ile ni dawa, yani bangi kufupi ni dawa.
Mm.
Yani ukizungumzia bangi, bangi ni dawa. Ndio maana umekuta watu wanaoitumia hii bangi wanaweka vipengele vya kutosha.
Okay.
Wapo wanatengeneza nta
Mm.
ambayo inafikichwa kwenye mikono hivi, alafu wanakuwa wanaitoa baadaye.
Oh, yeah.
Sio huku kimtani mtani tunasema chalasi.
Mm.
Kuna wengine wanaipika hii inatolewa mafuta yale, wanakula sana sana.
Mm.
Kwenye hiyo upande wa mafuta nimeona imewatibia sana watu wenye matatizo ya kansa.
Okay.
Kuna mzee mmoja alikuwa na kansa kafariki, kama sasa hivi inafika, sababu Bongo hapa nipo na miaka huu mwezi wa tatu, tarehe 20 na ngapi bado haijafika, kwa sina miaka 3 na Miaka 2 na miezi 11.
Mm.
Kwa hiyo nimebakisha siku kadhaa hapo, itakapofika tarehe 24 mwezi huu wa 3 mimi ndo nitakuwa na miaka 3 hapa Bongo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo yule mzee almost itakuwa huu ni mwaka wa 6 tangu alipoiacha hii dunia. Yule mzee alikuwa na kansa muda mrefu, na kilichokuwa kinamfanya aishi apate unafuu wa maumivu yake ya kansa ni bange tu, sababu alianza kuvuta, dakika ya mwisho akawa haisikii akiwa anaivuta, akaamua kuitumia kwa design tofauti.
Mm. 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 Mm.
Tukawa tunamtengenezea kitu kinaitwa dep.
Dep.
Kwa hiyo hiyo dep yeye alikuwa anaitumia anaichanganya kwenye chakula, lakini ni bangi, kwamba inakuwa katika hali ya liquid.
Mm.
Kwa hiyo kwenye chakula anaweka, anachukua kama kijiko kimoja ananyunyiza, anakuwa anakula kile chakula. Kwa hiyo kila kile chakula anapata na ile stimu ya bangi. Kwa hiyo maumivu ya kansa yani anakuwa anayasahau.
Mm. Ah, kweli.
Kwa hiyo anakuwa anapata muda wa kusurvive fresh. Na wengine wanatumia kama kwenye chai, unachukua kijiko cha depu kile unachanganya kama kwenye chai na kahawa, ukinywa basi una survive hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yule mzee alipata nafuu kwa kutumia bangi zetu kwa muda mrefu, kwa sababu tulimkuta nayo na baada ya kukutana na sisi yule mzee akaitumia kwa muda mrefu, lakini wakati wake ulipokuwa umefika tena kama miaka 5-6 nyuma, yule mzee ndo akaiaga dunia.
Bang. Okay. Yeah. Sure.
Kwa hiyo bangi ni tiba kama Wasauzi wanavyoamini, na ndio maana kwamba inaliwa kwa madaraja, kwamba zikiwa bangi kali sana watoto wadogo hawapewi, lakini hizi bangi za kawaida ambazo sisi tunaita bush weed, lakini kule kwao wanaita tali, talingani, na kuna majina mengine sio hiyo hiyo ya bush weed.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wao ndo wanatumia, wanakuwa wanaitumia kama familia, kwamba inaanzishwa na mshua, nakula mama, nakula mtoto kama wa kwanza hadi wa mwisho.
Mpaka watoto, baba. Hata kama wa kike, wa kiume.
Inategemea wa kwanza ni nani. Wa kike anapewa wa kwanza, wa kiume wa kwanza ndo anapewa.
Mm.
Kwa hiyo wanavuta kwa misingi.
Na hiyo inakuwa labda muda wa chakula au ni wametulia tu.
Mara nyingi bangi hizo kwamba zinavutwa asubuhi na jioni.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo huu wakati wa mchana labda itokee weekend time kama ni Jumamosi au Jumapili, lakini mara nyingi hii during for the day watu wako kwenye mishemishe zao. Kwa hiyo wanakutana nyumbani tena usiku au asubuhi kabla ya kutoka. Kwa hiyo watu, na kule ndo nimeona watu wanaiombea bangi, sio?
Mm. Kwamba
Yani kuvuta, kabla ya kuvuta ni lazima upige usali.
sala kama unavyoambia chakula.
Ehe, kule ndo nimeona, sio?
Mm.
Kwa ndo maana nikagundua okay, ndo maana watu wengine wanapovuta bangi basi wanakuwa na mieyusho kwamba hawajafuata ile misingi ya bangi.
Mm. Mm.
Ndio maana mtu mwingine anavuta.
Kwamba sometimes.